Moja ya vitu ambavyo huwa vinatupa burudani sana kule nchini Tanzania linapokuja swala la hamasa, hususan hamasa za mnyama Simba Lunyasi, aidha kuelekea Simba Day au kuelekea mechi ya kimataifa, basi ni kispika na kigoma cha King Faida. Wana Dar es Salaam na maeneo kadhaa wanafahamu namna ambavyo burudani zilivyo. Hapa Kampala, Uganda, King Faida amekwisha kufika. Asubuhi ya wakati huu anajiandaa kuhakikisha kwamba jioni anakwenda kuwapa burudani mashabiki wa Simba, lakini pia wachezaji waone ile hamu ya kuwa na mchezaji nambari 12. Niko naye hapa King Faida na wenzake, mambo akiwa mazuri. Karibu tuzungumze na mwamba King Faida. Bana, vipi ndugu yangu?
Shwari shwari.
Mambo mazuri?
Tunamshukuru Mungu, mambo mazuri.
Karibu sana Kampala. Mambo mazuri.
Asante asante. Tunamshukuru Mungu.
Umeandalia nini wana Kampala na mashabiki wa Simba?
Mimi ninachoandalia ni songi nzuri ambayo ya kuhamasisha wachezaji wangu ili wapate nguvu, wajue kwamba huku nyuma kuna watu wanatushangilia kwa nguvu na wao wapate nguvu ili tupate matokeo.
Hivi siri inakuwaga ni nini hii ya vitu kama hivi?
Siri ya uimbaji? Hivi siri ndiviko ndani ya moyo wangu. Kwanza Simba ni timu yangu, sio kwamba nimechukuliwa chukuliwa tu kuletwa Simba.
Kwa Simba iko damuni. Kwa vitu ukikaa ukiwaza kinakuja Simba katikati tu hapo.
Iko damuni yani. Ndo maana yake.
Leo unatuandalia nini leo? Unatupa kitu gani?
Leo kwa sababu nyimbo ni zile zile ambazo natumia, ila kwamba nawaambia hata kama wapo kwao, hata kama nakwambia leo hatutawaacha salama, nasema leo.
Hata kama wako kwao
Hatutawaacha
hatutawaacha
Nipo na huyu ndo mlisi wangu, niko na baraza.
salama. Tayari umeanza kurithisha watu.
Nimeanza kulisisha.
Ni kama unajiona unaelekea, yani ushajiona kwamba unasogea.
La kulima kukabidhiana. Amna. Amna, unaona kama wachezaji bwana, wasajili wachezaji 30, kuna mwingine anakuwa reserve, wengine kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mwanangu, yani baada ya mimi huyo hapa.
Bwana vipi ndugu yangu?
Kama kawaida, shwari kabisa.
Shwari. Bwana mikoba mwamba King Faida anasema anaileta kwako.
Dani kweli ni muda mwingi tupo na muda mwingi hivi vitu ameanza kunifundisha sio jana. Ni muda mwingi yani nipo naye mpaka leo tupote pamoja.
Kwa hiyo tayari ushaanza kumaster vitu. Kwa hata ukisema King Faida imetokea dharura yoyote ile, wewe una ubonda.
Vitu. Ndio mimi ndo mtu wake wa karibu yani. Kwa maana hata anachokifanya, tunachokifanya ni kimoja. Kwa mimi naelewa hakitofautiani.
Simba iko damuni.
Iko damuni kabisa.
Yaani nyewe mkilala mkiamka mashairi yanayokuja kichwani ni ya mnyama.
Yani atakachokifanya Juma, kuna nyimbo moja mbili tatu, iko hivi iko hivi.
Sasa tuambie ni safari yenu ya kutokea Dar es Salaam mpaka mmefika hapa Kampala.
Basi ndio tunavyoishi hivyo.
Tunaamini kwamba ninyi ndio mnakwenda kuwa mchezaji wa 12 kuhakikisha kwamba Vipers anakutana na pumzi ya moto.
Ndio.
Mmejiandaje kwenye ile hamasa?
Sisi kwenye hamasa tumejiandaa kama tunavyojiandaa. Na ndio maana tumekuja, kwa maana tuna uhakika. Umeona bwana, hatuna wasiwasi wala hatuna shida. Na pointi tatu tutazipata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Timu iko vizuri na sisi kama alivyosema brother hapa Faida. Yaani si kazi yetu ni kuimba, kazi yetu ni kupiga ngoma, kazi yetu ni kucheza. Hatuchoki, bila kuchoka, hatuchoki.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho yani.
Unajua kuna wakati mnafika kama mpira unakuwa umebadilika hivi, watu wanashambulia, afu kama mnapoa kidogo hivi. Inatokana na nini?
Yaani sisi hatuwezi kusisi kwa sababu kwamba hatuwezi kusisi kwa sababu umemwona Al-Qaeda hapa. Yaani Al-Qaeda muda wote utamuona tu namna hii. Yaani kazi yake abadilisha style. Kwa hiyo yani anapobadilisha style na sisi ndio hivyo hivyo.
Nyie nanyi mnaitika tu.
Yaani akibadilisha style najua Al-Qaeda anataka nini.
Sasa.
Tunaondoka.
Kwa hiyo huyu ni kama kitu remote yenu hiyo.
Yani twende. Yaani yeye ndo anajua.
Bwana kwa Master Al Qaeda.
Niambie ndugu yangu.
Shwari, mambo mazuri.
Shwari ndugu yangu, kama kawaida.
Bwana jamaa anasema wewe ndo kama unasimamia kila kitu. Ukifanya hivyo unajua huyu mwamba anataka kitu fulani.
Kabisa kabisa, na tayari tumeshatimba hapa Kampala. Wao wenyewe kwanza wapo baridi. Sasa kwa sababu hii baridi hii tunaenda kuwapatia joto baadaye.
Na hali ya hewa namna ilivyo.
Na hali ya hewa inaruhusu, yani kama Dar es Salaam tu, lakini hali ya hewa hii baadaye baadaye itakuwa kwao ni mtihani, kwa sababu sisi tumeshazoea joto.
Sasa.
Na joto lile unaona tunaenda kuwapatia Vipers. Kwa hiyo hawatatoka kabisa.
Kwa hiyo leo Vipers wanakwenda kukutana na pumzi ya moto.
Pumzi ya moto ndani ya Kampala, ndani ya Uganda, nchi itazizima, na watu ambao walikuwa wanaona kama vile basi Simba dhaifu dhaifu hivi, wanaenda kuona kabisa matumaini yanaanzia hapa nchini Uganda. Na sisi kama Simba ambao tumeisupport timu yetu na tuko hapa ndani ya Kampala, basi tunahakikisha kwamba tunarudi nyumbani na pointi tatu. Wachezaji wacheze, wapambane, hali na morali. Sisi huku tukienda hivi, tukirudi hivi, tukifanya vipi, basi baridi kabisa.
Yaani mashabiki wa Vipers leo badala ya kuangalia mpira waangalie ninyi.
Yaani baada ya kuangalia mpira waangalie sisi style tunafanya nini? Vibe lile ambalo uliliona juma limoja lililopita pale. Unaona?
Kwenye hamasa ile.
Kwenye hamasa, achana kwenye hamasa hadi uwanjani pale.
Na uwanjani kwenye mechi na Raja ile.
Unaona? Na Raja, basi hawa Raja, hawa nani Vipers wanaenda kuona kitu cha kitofauti kwamba Simba hawa kama mbona kama wapo Tanzania, kwa sababu kutoka tunatokea huko hadi tunafika hapa Wametiwa, yani wapo kimya, yani kama vile hii timu haijulikani julikani, yani sijui udongo wake, sijui ulikuwa ni udongo wa aina gani. Bana, kwa sababu hata Mganda mwenyewe ashtuki. Yani ashtuki, Vipers ndio yani mpaka Simba anafika hapa basi anahakikisha kama vile anamng'ata tu, anadonoa, tunajiokotea tu pointi tatu aziokota hapa.
Unajiokotea
Na nilikuwa tu kwa uwanjani kule, tumetoka kuangalia mazingira ya hali ya uwanja.
Na kama ulivyozungumza kwamba wewe ni choir master, amezungumza hapa ndugu yangu kwamba akikuangalia ukienda hivi anajua huyu mwamba anataka kitu fulani. Alkaida ile inatokana na nini kwamba wakati huu nahitajika niwabadilishe ngoma iwe namna hii? Inatokana na nini?
Bwana, hawa watu ni niseme ni miamba. Naona miamba ambayo ipo ndani ya Simba ambayo tayari imetengenezwa na ikatengenezeka. Ukimwona Faida, unapomwona Juma, basi hao watu wana muhimu mkubwa sana. Kwa sababu nyimbo wanazoziimba, naona na wanatuliza vichwa vyao kuhakikisha kwamba sisi tuna nini, tunapata vibe. Ndugu yangu hauwezi kupata vibe na nini vibe kama hawa waimbi. Unaona kwamba hata kama wapo kwao. Sasa hivi unajiuliza hata kama unataka kufanya nini? Wewe ni kuchapa tu, yani wewe ni kuchapa tu, yani ni kuchapa. Unanyoosha kwa sababu mwa mwa. Huyu ndo King Faida na huyu ndo Juma. Hawa bwana ni adhina ya Simba Sports Club. Unaona? Wa ndugu yangu mwingine yupo hapo Maujezi. Hawa kama kawaida.
Mbona kama umepoa ndugu yangu?
Hamna, mimi niko vizuri.
Au bado unaiwaza safari?
Safari siwezi, nashukuru Mungu tumefika salama na vile bado dua zinaendelea ili tuweze kupata pointi tatu muhimu.
Sasa unaambiaje wakazi wa Uganda, mashabiki wa Simba lakini pia wa Tanzania ambao wako Uganda hapa?
Wakazi wa Uganda sisi tunashukuru kwa kutukaribisha salama na vile vile tunaomba support zenu kwa wale ambao Watanzania wapo huku, basi watu support sisi tuendelee kutafuta pointi tatu hizi muhimu ambazo tumezifuatilia kutoka huko Tanzania mpaka kuja hapa Kampala Uganda.
Bana King Faida, tumalizie sasa. Watanzania wajue kwamba King Faida yupo Kampala na walioko Kampala wajue kwamba King Faida anakwenda kuwaonyesha leo Vipers moto wake ule wa hamasa.
Cha msingi ni kuimba ile nyimbo yetu. We Simba yo, Simba yo,
Simba yo, Simba yo.
We Simba yo, Simba yo.
Simba yo, Simba yo.
Wana Simba tia dua, Vipers tuwawe. Nasema tia dua, Ye baba tia dua, Haya nasema tia dua, We yo Simba yo, Simba yo,
Vipers tuwawe. Vipers tuwawe. Vipers tuwawe. Simba yo, Simba yo.
Nasema Simba yo, Simba yo.
Simba yo, Simba yo.
Haya nasema tia dua, Vipers tuwawe. Nasema tia dua, Haya matango matango, matango ni nyanya, matango matango.
Vipers tuwawe. Matango ni nyanya.
Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Matango matango, mchezo wa kuvimba ukivimba na Simba utakutana na moto wa King Faida. Anaitwa Alhaji Zuberi Mputa kutoka hapa Kampala nchini Uganda, kwenye ardhi ya Ankali Kaka General Yoweri Kaguta Museveni. Niko na ndugu yangu Jafet wa Mipango. Tukutane wakati huu ambapo tunaendelea kukuhabarisha kinachoendelea kuelekea kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika baina ya Simba wageni dhidi ya Vipers wenyeji hapa Uganda.